Mkipata taarifa kutoka kwa viongozi mbalimbali wa kanda ambao kimsingi ndio wanaosimamia uchaguzi huu, maana huu ni uchaguzi unafanyika ngazi ya chini sana. Kwa hiyo ngazi ya taifa sisi tunafanya kazi tu ya usimamizi, lakini uchaguzi mzima unafanyika kule kwenye vitongoji, vijiji na mitaa. Kwa kama ambavyo mmekuwa mkipata taarifa za kanda, sisi tunaweza kuwa tu na namba ya jumla ya kitaifa baada ya kujumlisha kanda zote, lakini namba hii inategemeana na kanda na kanda. Kwa mfano, kwa upande wa wenyeviti wa serikali za mitaa, tumejaza fomu na kurejesha fomu 90% ya mitaa yote kwenye nchi hii. Jana waliomsikiliza mwenyekiti wa kanda ya Pwani ndugu Boniface Jacob alieleza mitaa ya kanda ya Pwani ambayo iko 564 walikuwa wamerejesha fomu mitaa 547, sawa na 95%. Ukienda kwa mfano halmashauri ya manispaa ya Musoma ina mitaa 73, Chadema tulirejesha fomu mitaa yote 73. Kwa hiyo unakuta pale ni 100%. Ukienda Tarime, halmashauri ya Tarime mjini, kati ya mitaa 76 tulirejesha fomu mitaa yote 76. Lakini ukienda halmashauri kwa mfano ya Bariadi kule Simiyu kuna mitaa 75, tuliweza kujaza fomu mitaa 70. Hali kadhalika ukienda jiji la Mwanza. Kwa hiyo ndio maana kitaifa ndio tunapata hiyo 90%, lakini inategemeana. Ukienda Dodoma ndio jiji ambalo namba yetu iko chini, ndio iliyoshusha hiyo asilimia kwenye mitaa. Hali kadhalika ukienda kwenye vijiji hali iko hivyo hivyo. Tuna 85% ya vijiji vyote kati ya vijiji 17,000 nchini, vitongoji 67,000 tumeweza kuweka wagombea 75%, na hii inategemeana na eneo na eneo. Sasa baada ya zoezi hilo kukamilika, kwa mujibu wa kanuni ya 18, na kanuni hizi zinafanana kwa sababu ni kanuni kuna za uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji na mitaa katika mamlaka za wilaya na majiji na nini. Kanuni ya 18 iliwataka leo kuanzia saa 2 asubuhi, kanuni ya 18(1), kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 kamili jioni wawe wamebandika fomu, sio orodha ya majina, fomu za wagombea. Tumefuatilia na nitatoa mfano wa hapa jiji la Dar es Salaam. Manispaa ya Kigamboni mpaka saa 7 mchana huu walikuwa hawajabandika. Temeke walikuwa hawajabandika. Segerea walikuwa wamebandika kata moja, kata ya Bonyokwa. Na hali iko hivyo hivyo maeneo mengine mbalimbali ya nchi yetu. Ukienda kule kanda ya Serengeti, ukienda Bariadi vijijini, bado hawajabandika mpaka saa 7 mchana huu. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea taarifa maeneo mbalimbali ya nchi, kuna maeneo wamebandika, kuna maeneo bado hawajabandika. Lakini kuna kitu kipya kimetokea. Wakati kanuni inawataka wabandike fomu za wagombea ili mgombea ambaye anaona fomu imekosewa aweze kuweka pingamizi. Ukienda kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Serengeti hawajabandika fomu kabisa. Wasimamizi wamekuja na orodha ya majina inasema hawa wameteuliwa, hawa hawakuteuliwa. Hiyo maana yake ni nini? Inatunyima fursa hata ya kujua hivi kweli wenzetu CCM hawa wagombea waliotangazwa ni kweli ndio waliochukua fomu, fomu zao ziko wapi? Kwa sababu inawezekana ni mambo ya kutunga.
Na hapa nitawaeleza kwa mfano thabiti kabisa kwamba wanafanya hivyo kuficha baadhi ya madhaifu yao, na udhaifu mmojawapo uko kule wilaya ya Meatu, mkoa wa Simiyu. Kwenye wilaya hii yuko mgombea kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye hana sifa, amegombea. Kwanza ni diwani wa CCM na ni mwenyekiti wa halmashauri ya Meatu. Amegombea katika kijiji kama mwenyekiti wa kijiji, wakati kanuni zinamkataza. Yeye ameenda kuchukua fomu na amegombea akiwa diwani, na nitawasomea kwamba sifa za mgombea ni zipi. Ukiwa rais, waziri, mbunge, diwani, huruhusiwi kugombea. Mgombea huyu anaitwa ndugu Anton Filipo Athumani ambaye amegombea kijiji cha Makao. Kijiji kinaitwa Makao, kiko kule Meatu. Ni kijiji maarufu sana kwa sababu ndio kwenye WMA ya Makao ambao kuna uwindaji mkubwa sana wa kitalii. Ndio maana tunaamini huyu mwenyekiti wa halmashauri ameingia majaribuni kwa sababu ni kijiji chenye mapato mengi sana kwa sababu ya uwepo wa hii WMA ya Makao. Sasa Serengeti wao wameleta orodha. Inawezekana nako Serengeti kuna madiwani ambao hawana sifa wamegombea, ndio maana halmashauri inaficha, haiweki fomu ili tuweze kwenda kuweka mapingamizi. Na hii ninawapa tu mifano. Sasa basi, baada ya wagombea hawa leo kurejesha fomu, nitawapa mifano mingine. Mpaka saa 7 mchana Bukoba vijijini, wagombea wa kata 11 walikuwa wameenguliwa wote. Sababu inayoandikwa ni kwamba wamekosa vigezo. Yaani haiandikwi sababu nyingine, wamekosa vigezo. Bukoba vijijini. Serengeti, wilaya ya Serengeti, kata 8 zilikuwa zimeshaenguliwa wagombea wote. Sababu wameandika Serengeti wameandika kitu cha tofauti. Wanasema muhuri haujakamilika. Wakati muhuri umeandikwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tawi la. Sasa lile neno tawi la wanasema ni kwa nini katibu wa lile tawi asaini aandike kwa mkono pale. Hiyo ndio sababu ambayo wametoa kule Serengeti. Kilosa kule Morogoro, wagombea wetu wameenguliwa baada ya fomu zao kuchezewa. Na naposema fomu kuchezewa ni mambo ya ajabu na ya hovyo sana. Yalifanyika mwaka 2019. Sasa hawa wasimamizi wa uchaguzi wamesahau kwamba mwaka huu wagombea walikuwa wanajaza fomu mbili. Msimamizi anapokea fomu zote mbili, anapiga muhuri, anasign, alafu anamrejeshea mgombea fomu moja, alafu yeye anabaki na fomu moja. Sasa kwa mfano, mgombea kwenye kata ya Kimamba B, kijiji cha Kimamba B, Kitongoji kinaitwa kwa Bwana Mizinga. Mgombea wetu anaitwa Kilato Yunge Boniface. Leo fomu zilizobandikwa wameongeza, badala ya mtu anaitwa Kilato Yunge wakatanguliza M mbele yake, pale Yunge akawa Myunge, halafu Boniface BON wakaongeza E akawa Boniface. Hii ndio fomu ambayo imebandikwa na msimamizi wa uchaguzi. Lakini njia ya mwongo ilivyo fupi, alisahau kabisa kwamba msimamizi huyu alipokea fomu ya mgombea wetu na alimpa nakala, na nakala hii hapa, na amegonga muhuri. Mgombea anaitwa Kilato Yunge Boniface. Sasa wao wameenda kuongeza herufi, kitu ambacho walifanya mwaka 2019, walikuwa wanaongeza herufi au namba. Kwa mfano mtu anaandika amezaliwa mwaka 1980, wanaongeza sifuri kule mbele, anakuwa amezaliwa mwaka 1900, mwaka 1000,
18,000 na.
Mwaka 19,000. Na wakaengua wanasema huo mwaka haujafika. Sasa mwaka huu fomu zimejazwa mbili mbili. Sasa hii ni Kilosa. Na haya ninayoyasema hapa tumeyaripoti TAMISEMI tangu asubuhi, wameahidi wanafuatilia. Hatujui kama watachukua hatua. Karagwe, wakati ninakuja hapa, wagombea wetu baada ya kufuatwa sana na kutakiwa wajitoe, juzi na jana walikuwa wanashughulishwa, wanahojiwa na maafisa uhamiaji kwamba wao ni raia au sio raia. Lakini leo wakati nakuja hapa nimeambiwa wameendelea kuwaengua. Hii ni baadhi ya mifano ya nchi nzima, lakini tunaweza kuwa na namba kamili ni wangapi wameenguliwa mpaka kesho kutwa tarehe 10. Kwa sababu kanuni zinasema tarehe 8 ni siku ya uteuzi, tarehe 8, 9 na 10 ni siku za kuweka mapingamizi. Kwa hiyo namba bado ya kujua ni wangapi wameenguliwa, na kama nilivyowaambia yako maeneo mengi ambayo bado fomu hazijabandikwa. Kule Tarime kwenye kijiji kimojawapo, katibu mwenezi wa CCM alikuwa anajaza fomu za wagombea leo nyumbani kwake. Watu wetu wamemkamata na nafikiri watakuwa wamemfikisha polisi, kwa sababu sijapata taarifa ni hatua gani wamemchukulia kule Tarime, na mnajua utaratibu wa watu wetu wa Tarime. Sasa basi, sababu ambazo wamesema, kwa mfano mwingine kule Momba, kata ya Nkangamo, wameengua wagombea wetu wakisema eti umri waliojaza kwenye fomu unatofautiana na umri waliojaza kwenye daftari la wakaazi. Sasa tunashangaa sana, tangu lini wasimamizi hawa wakatumia umri wa daftari la wakaazi kama ndio umri sahihi wa mtu? Na waliokuwa wanaandikisha daftari la wakaazi, mnakumbuka tulilalamika sana. Unaenda pale unamtajia, na watu maeneo mengi walikuwa wanakuambia saini, una saini unaondoka, unamtajia umri, anaandika kwenye kidaftari pembeni, una saini unaondoka, yeye anakuja kujaza. Sasa watu wetu hawakujua alijaza umri gani kwenye ile daftari la wakazi. Imeshatokea Momba, kata ya Nkangamo, kwamba umri aliojaza kwenye fomu unatofautiana na umri ulioko kwenye daftari la wakazi. Mambo ya hatari sana. Eneo lingine Kilosa nimeshasema, Kibamba hapa Dar es Salaam wako wagombea wetu wameenguliwa. Sababu iliyowekwa eti ni kwamba Hana kazi ya kumpatia kipato halali. Dar es Salaam. Yaani ukiandika ni mjasiriamali, wanasema hiyo sio kazi ya kukupatia kipato halali. Dar es Salaam. Si walitaka watu wetu wadanganye waseme ni wakulima, alafu waseme Dar es Salaam hakuna mashamba. Imetokea Kibamba. Ndugu zangu, tumewaita tuwaeleze haya machache, lakini pia tutasema hatua ambazo tunakwenda kuchukua. Sifa pekee ambazo zimeandikwa kwenye kanuni ya 15 kwa mgombea, sifa zilizoainishwa: moja, ni raia wa Tanzania; B, ana umri wa miaka 21 na au zaidi; C, ana uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza; D, ana shughuli halali ya kumwezesha kuishi; E, ni mkazi wa eneo la kitongoji, mtaa au kijiji husika; F, ni mwanachama wa chama cha siasa na amedhaminiwa na chama hicho; na G, ana akili timamu. Hizi ndio sifa ambazo tunategemea mtu wetu akienguliwa, msimamizi aseme amekosa sifa ipi kati ya hizi sifa ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa kanuni, sio hizi sifa nyingine za kutunga kwamba amekosa vigezo alafu hawasemi ni kigezo gani. Sasa hii ni mambo ya hatari sana, na tunarudishwa uchaguzi wa mwaka 2019. Mambo yalikuwa ni haya haya, na mnakumbuka tulijitoa katika hatua kama hii ya uteuzi wa wagombea. Mwaka huu tumesema hatutajitoa, lakini hatutakubali kuendelea kuonewa. Itoshe, ifike mwisho sasa, angalau wao wajue kwamba Chadema tumechoka kuonewa. Tulivumilia lilipoanza zoezi la utengenezaji wa hizi kanuni, tukalalamika, hawakutusikiliza, tukavumilia. Likaja zoezi la kuteua maafisa uandikishaji kwenye daftari la wakazi, wakachukua makada wa CCM, tukalalamika, hawakutusikiliza, tukavumilia. Wakaandikisha watu wasiokuwa na sifa, wanafunzi, tukavumilia, hawakutusikiliza. Tuna taarifa kwenye zoezi hili la uteuzi wa wagombea, maeneo ambako maafisa watendaji wa kata wamesimamia kanuni, wako walioshushwa vyeo, na hapa nitawatajia kule mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga, maafisa watendaji wa kata wameshushwa vyeo na badala yake vyeo hivyo wakapewa makada wa CCM, akiwemo kiongozi mmoja wa UVCCM ambaye ameenda kushikilia kata inaitwa Chanji kule Sumbawanga. Kwa nini? Waliona kwamba afisa mtendaji anasema kanuni inanitaka nifanye hivi, ameshushwa cheo. Kwa hiyo kumekuwa na vitisho vingi hata kwa watendaji wa serikali. Kule wilaya ya Same wagombea wetu walienguliwa, nafikiri mnakumbuka kama mliona mitandaoni, siku tatu baada ya kurejesha fomu, kinyume kabisa na kanuni. Tulipolalamika, mkurugenzi wa halmashauri akaandika barua na kusema amewarejesha wagombea wote, na hii itafaa niwape tu hiyo mifano kwa sababu itawasaidia na itasaidia taifa kuelewa tunapolalamika sio kwamba tunaishia tu kulalamika, bali ni mambo ambayo yametokea. Hii kule Same Nzima ilikuwa imeshaenguliwa kinyume kabisa na kanuni na utaratibu, lakini tulipopiga kelele, msimamizi wa uchaguzi ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri akawarejesha. Hizi ni fomu ambazo zilishapigwa kwamba hawa watu wote wameenguliwa. Same, na tuliripoti tukio hili TAMISEMI. Kwa hiyo hili zoezi la kuengua halijaanza leo. Baadhi ya maeneo hawakusubiri hata kanuni inasema nini, walishaengua kabla hata ya siku ya kuruhusiwa kufanya hivyo. Sasa ndugu zangu, chama kinaelekeza nini wanachama wake na viongozi? Moja, maeneo yote ambako fomu hazijabandikwa mpaka muda huu saa 8:30, tunaelekeza wagombea, viongozi wa chama na wanachama popote walipo waondoke waende kwenye ofisi za watendaji wa mitaa, vijiji na vitongoji, wasubiri hapo mpaka fomu zitakapobandikwa. Hapa ninatoa hii taarifa kwa vyombo vya habari, lakini kwa njia zetu za mfumo wa kichama tumeshaelekeza hivyo. Kule Shinyanga wameshakwenda, kule Sirari wameshakwenda, kule Tarime, Kahama wameshakwenda, kule Bulyanhulu, Mbeya wameshakwenda. Kwa hiyo hapa tunapotoa hii taarifa, na Dar es Salaam kule Segerea wameshakwenda kwenye baadhi ya ofisi, kwa sababu kanuni ya 18 inawataka wasimamizi wabandike fomu za wagombea leo. Pili, walioenguliwa kinyume na kanuni wakate rufaa kwa mujibu wa kanuni ya 23. Ila wakati wagombea wanaendelea na mchakato wa rufaa, wanachama na viongozi wetu wachukue hatua watakazoona zinafaa kulingana na mazingira yao, kwa sababu kila mtu anaenguliwa kwenye eneo tofauti, sababu tofauti, mazingira tofauti. Kwa hiyo tunawataka wanachama, viongozi.
KM Online TV.